Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa sana. Hebu tumpigie makofi sana Baba Askofu. Baba Askofu pamoja na viongozi wote. Ni heshima kubwa sana mimi kuwa hapa leo. Aliponiandikia message niliitikia kama, lakini nilikuwa tayari nina taarifa, kwa sababu kila mgeni anapofika hapa tunakuwa tuna taarifa. Nikaambiwa kuna wageni hostel za Magufuli. Kwa message ilipokuja nikahitimisha kwamba hawa ni watu wa Mungu kutoka TAG. Wakati wa uongozi wangu wote, moja ya watu ambao wamekuwa ni walezi wangu wa kiroho ni pamoja pia na Baba Askofu. Hata wakati amenikuta kunikuta aliniambia tulia, mtangulize Mungu zaidi. Baba Askofu, mkoa wetu wa Dar es Salaam ni mkubwa kama ambavyo amesema, na tumeanza ratiba yetu leo saa 12, lakini tukasema lazima tufike hapa. Tumeanza saa 12, tukaingia ratiba nyingine ya Mheshimiwa Rais kuapisha viongozi, tukatoka tukaingia ratiba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukatoka. Nilikuwa nimesahau kama kuna ratiba hii, wasaidizi wakaniambia tunatakiwa tuelekee Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mji ambao una mambo mengi, una watu wengi wenye tabia nyingi. Na ndio maana kumbuka kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuimba, nadhani Mwansasu, ni marehemu sasa, si ndio? Aliwahi kusema, nipo katika dunia mama, changamoto nyingi zinanikabili, wapo wanadamu, wapo wanywa damu, wengine wazuri, wengine wabaya. E mama, e mama. Lakini nikisikia sauti huko anasema usiogope kwa ajili yao, oh. Watashindana nawe mama, watashindana nawe baba, maana Bwana mwimbi tena, maana nini? Kwa hiyo tupo kwenye jiji hilo ambalo lina changamoto hizo nyingi. Lakini kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Watu wanaotuona sisi tunafaa, basi ni kwa sababu rais kupitia Mungu aliyemuongoza ndiye aliyempa hayo maono. Kwa kama kuna watu watasimama na kusema Chalamila ni muwazi sana, hataki rushwa, basi mjue ni rais mwenyewe ndiye aliyetaka niwepo niyaseme hayo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama alivyosema Baba Askofu, kuongoza taifa kuna mambo mengi. Tukimnyoshea kidole tukampinga sana, atachoka, na akichoka atakaa, na akikaa taifa litakwenda. Nadhani mnafahamu vizuri mfano wa Musa wakati amepewa maono na Mungu mwenyewe wa kuwavusha wana wa Israeli kwenda katika nchi ya ahadi. Mabishano yalipozidi, Musa alichoka, na masharti yake ilikuwa lazima nyoshe mkono Ili angalau jeshi lake lisiweze kupigwa. Mikono ilipoanza kulegea na akashindwa, majeshi yakaanza kuparamia na kuumiza jeshi ambalo lilikuwa chini ya kina Musa. Na ndipo baadaye nadhani akina Huri na wenzake wakamshika mkono, na ndipo ikawa ushindi wa Musa mwenyewe. Maana yake ni kwamba ndani ya kanisa la TAG tuna wajibu mkubwa wa kumshika mkono baba askofu ili asichoke kwa mabishano na marumbano. Kanisa hili tangu miaka 1930 huko lipo. Mungu anaweza siwape maono watu zaidi ya mmoja. Anaweza kapenyeza maono kwa mmoja. Na Mungu huwa anachukia sana atakapokuta kuna mtu anaweza kujitokeza kuua maono ya aliyempa maono. Na wakati fulani huwa wanaweza hata wakafa. Na ndio maana hata ardhi ilipopasuka watu walimezwa na ardhi. Na ndio maana hata Petro alipomwambia Yesu hutakufa, Yesu alimwambia Petro, Shetani rudi nyuma yako. Kwa sababu aligundua kwamba vision ya kuukomboa ulimwengu ilibebwa kupitia kifo. Na kwa mantiki hiyo, kama Petro alisema Yesu hutakufa, maana aliiona nafsi ya shetani ndani ya mwili wa Petro kwamba vision yangu ya kukomboa ulimwengu ina maana yake haiwezi kutimizwa na maandiko hayawezi kutimia kwa sababu unaniambia sitakufa. Na ndipo baadaye akaomba msamaha, akaendelea kuwa rafiki wa Yesu. Sasa hii ni mifano ambayo ipo ndani ya vitabu vya Mungu, lakini mifano ya leo. Anaweza kujitokeza mtu hapa kati yenu, mchungaji na wana wa Mungu, akasema mimi nataka niwe kama mtoka mbali, baba askofu, nataka niabebe maono yale yale, na mwisho wa siku ndio inakuja kuwa mivurugano na kanisa linapata kuharibika. Na ndio maana lazima tuamini watu wanaopewa maono ambayo yana maslahi mapana kwa watu wengi. Katika nchi ya Tanzania ninyi ni mashahidi. Rais hayati Magufuli aliwahi kuongea kwenye kikao kimojawapo kwamba alimteua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye msaidizi wake. Swali la kujiuliza, mbona walikuwepo wengi walio ambao wangepaswa kuteuliwa? Lakini katiba ikasema rais anapokuwa amepoteza uhai, automatically msaidizi wake ndiye anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais huyu akaanza kuumwa, baada ya kupata maono ya kwamba nitengue uteuzi wa makamu wa rais, nimuweke makamu wa rais mwingine kwa kuwa kesho nitakufa. Mauti akafika. Kwa mujibu wa katiba, makamu akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni nani asiyelijua neno ambaye mazingira haya atakataa kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni zao la Mungu mwenyewe? Wapo watu wengi ambao wanaweza kuzungumza vitu vingi katika kuligawa na kulibomoa.
Kwa sababu wakati amezidiwa, madaktari wote wangeweza kufika hospitali na kumhudumia yeye tu. Lakini unasikia kansa ya damu imemuua daktari, malaria imemuua daktari, nini kimemuua daktari, kama uthibitisho kwamba kifo, kama ambavyo tulishamwasi Mungu kutoka kwenye bustani ya nini? Kutoka kwenye bustani ya nini? Maana watu hapa tunachanganya, kuna bustani ya Eden na kuna bustani ya Aden. Bustani mojawapo ndiko pale alipokuwepo Adam, ambao ningeileta leo ndio ardhi yenye mito, yenye mabonde, maji mazuri. Na bustani nyingine ilikuwa ni ile bustani yenye vitu vya thamani kama madini, almasi, dhahabu. Bustani ya Aden na bustani ya Eden. Kuna bustani mbili ambazo mziangalie vizuri katika maandiko. Baba Askofu utaniwia radhi. Lakini nilipofika hapa nimeona kuna neno uamsho. Nikawa nawaza kwamba uamsho ni nini? Kwa digrii yangu ya kwanza, kwa digrii yangu ya pili, na sasa digrii ya tatu. Niko hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sijaipata hiyo ya tatu, lakini niko hapa. Hapa nilisoma bachelor ya political science. Lakini digrii yangu mojawapo ni mambo ya lugha. Nikasema dhana ya uamsho mara nyingi huwa inaweza kufafanuliwa kwenye dhana ya uinjilisti. Lakini wengine wanaweza kufafanua dhana ya uinjilisti kama dhana tofauti na dhana ya uamsho. Na wengine huwa wanaweza kufafanua dhana ya uinjilisti au dhana ya uamsho kama dhana kuu inayomeza dhana ya uinjilisti. Ningeliweka kwa Kiingereza ningesema a concept of revival is a hyponym ya concept hizi zingine. Hyponymity, kwamba ni dhana kubwa. Lakini katika kufafanua nikawa namsoma Habakuki aliposema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Na nilipopeleka kwenye Kiingereza ikawa, Oh Lord, revive my work in the midst of this year. Revive. Na baba askofu amezungumzia katika uamsho kazi mojawapo ni uinjilishaji, kutafuta kilichopotea. Lakini kwenye uamsho hatubishani kwamba lazima kuna watu waliopotea. Katika uamsho hatubishani kwamba wapo watu ambao wamejisahau kidogo. Na katika uamsho huo tunasema bado hatubishani kwamba wapo watu waliorudi nyuma. Na katika uamsho hatubishani kwamba mahali hapo palikuwa ni makao ya Yesu. Sasa, na ndio maana akina baba hawa wanapoinuliwa na Mungu kwa ajili yetu, tunasema si kwa uwezo wa mwanadamu wala si kwa nguvu ya mwanadamu, bali kwa roho yangu, asema Bwana. Na haya ni maneno ya Zakaria. Maana yake ni kwamba si kwa uwezo wa kawaida, ni mpaka aliowateua. Sasa je, ni kweli kwamba mwanadamu huwa anaweza kurudi nyuma? Huwa anaweza kujisahau? Ni kweli kwamba huwa anaweza kujisahau, ya kujisogeza tena, ya kuwa kama kina Nebukadreza kwamba nilikosea hapa, sasa nataka niende hivi. Jambo hili lina maana kubwa sana. Ukristo sio tu kulitaja jina la Mungu wako bure. Ninyi pia ni maroru modo, ndio maana mmeitwa wachache kwenye kikao muhimu kama hiki, kwamba mkibadilishwa nyinyi, wafuasi wetu watapata mifano bora. Kwa hiyo roho mojawapo mlionayo ninyi ni mifano kwa waliokata tamaa. Mtu akisha kuona kwamba anaweza kuelezea jambo, anakuja kwako mchungaji na anakwambia na matatizo ya ndoa. Kwa mwanamke atamfuata mwanaume, au kwa mwanaume atamfuata mwanamke na kumwambia na matatizo ya ndoa. Lakini kama wewe si mfano mzuri, hawezi kuja kwako na baadaye ataacha kwenda kanisani. Na akiacha kwenda kanisani, ndio pale panatokea kwamba palikuwa ni makao ya Yesu, ya Mungu mwenyewe, lakini sasa Mungu ameona hapa si sehemu sahihi tena. Kwa hiyo kumbe kikao hiki si kikao cha mzaha, ni kikao mnachopewa instruments, kwamba mnabeba wajibu mkubwa wa wale mnaokwenda kuwaongoza kule mnakokwenda. Ni kweli kila mmoja ana shida, lakini umeaminiwa kuwa mtunza hazina. Ni kweli kwamba una mama anaumwa, ni kweli una mtoto Jumatatu anatakiwa kwenda shule, lakini ni haki kutumia fedha ile bila kupata consent ya watu ndani ya umoja wenu? Je, tutakaposema tuchangishane tena michango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu, watu wataendelea kuchanga? Watataka mpaka tutegue kitendawili cha mchungaji aliyekula sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wala hakuna makubwa uliyoyafanya. Ulichokifanya ni kutumia tu fedha kwenye hitaji la msingi, lakini bila kupata ridhaa, ambalo mwisho wa siku sasa linabadilika kuwa tatizo ndani ya umoja. Kwa hiyo wewe unapotoka hapa unakwenda kuwa role model. Sisi tukikaa, tukigathirika, tukiumizwa, huwa tunasema hebu niende. Amesema hapa Baba Askofu kwamba ninyi ni daraja la uponyaji. Wanasema is a healing center. Nyinyi ndio mnasaidia haya. Na mimi napotoka kule with confidence kabisa nasema nakwenda kwa mchungaji akanisaidie kuomba na mimi. Sasa hiyo imani ni kubwa sana. Kwa nini siende kwa mtu mwingine? Lakini naiona faraja ni mpaka nikamwelezee mchungaji, nikamwelezee baba of mind kwamba swala hili nimelitua, Na kwa kweli nimepata baraka ambayo nimeombewa. Kwa hiyo mnaweza mkaona sasa katika nchi role kubwa walionayo ama mlionayo wainjilisti, wachungaji pamoja na maaskofu wote nchini, mashehe, role mlionayo ni kubwa sana ya kuisaidia serikali dhidi ya watu ambao wameshindikana katika vyombo vyote vya dola. Yaani mtu anaweza kafungwa hata mara 7 na asiogope, lakini ukasikia tu ametokea huko TAG ameokoka na ameacha yote alikuwa akiyafanya, lakini alipokuwa jela wala kutaka kubadilika. Unaweza kuona msingi mkubwa ambao ninyi mnao, kwamba mna jambo kubwa sana katika ulimwengu wa leo. Baba amezungumzia hapa, lakini pia hata kusoma Zaburi anasema, je, hutaki kurudi na kutuhuisha ili watu wako wafurahie? Hutaki kurudi na kutufurahisha na kutuhuisha, revive, huisha, amsha, chochea. Kwa hiyo maana yake inawezekana Baba Askofu alijiuliza swali kwamba ni kweli Yesu Kristo hutaki kurudi na kuhuisha watu wangu wa TAG ili wakufurahie? Na akasikia sauti kwamba hapana, mimi nipo, waje tu wajisahihishe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa ya hii concept ya moto wa uamsho. Mwanadamu, dhambi zipo katika maisha yake, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, na ndio maana kuna toba kila wakati. Mambo mengi ukiangalia ambayo huwa yanafanyika na watu, unaona kabisa kwamba badala ya kuomba Mungu, kwa mfano jambo dogo tu, mimi nimesoma hapa chuo kikuu hiki hapa miaka kama 7. Nilipomaliza digrii ya kwanza nilipata ajira kuwa afisa utumishi Njombe huko, lakini sikuwa interested. Nilipokwenda sikuripoti, kulikuwa kuna baridi sana, nikarudi hapa kuanza masters. Na sisi wakati ule Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, serikali yake ilianzisha utaratibu wa watu ambao hawajasoma ualimu kujaza fomu kwenda kufundisha, kwa sababu ya zile shule za kata zilizokuwa zinaanzishwa kwa wingi, na ambazo zile shule wakati zinaanzishwa, wenyewe ni mashahidi, watu walisema tuone hizi shule zitakuwa vilabu vya pombe, kama mnakumbuka vizuri. Lakini leo ukijaribu kuangalia zimekuwa ni mkombozi au sio mkombozi? Sasa baada ya kuona kwamba watoto wanahangaika, serikali hiyo hiyo ikafuta ada. Rais Samia alipoingia madarakani akaona form 5 na form 6 wanalipa ada, mtoto anafaulu form 4 lakini anashindwa kwenda form 5 tu kwa sababu kuna ada. Akaamua tena nayo kufanyaje? Kuifuta. Lakini wakawaza kwamba tumegundua watoto wengi wanakosa mikopo wanapoingia kwenye elimu ya juu, tufanyaje? Akaongeza bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Hiki ninachokiongea hapa sio siasa. Alipoongeza, sikilizeni, mimi nimekwenda Kagera, nadhani baba pia ulikuja, sikupata nafasi. Nimekuta kule kuna watoto ambao hivi ninavyozungumza mabinti karibu 7 wamechaguliwa kwenda chuo kikuu, lakini hawana hata shilingi moja ile ya kuanzia hata kununulia mahitaji. Kwa hiyo mmoja nikamkuta alichaguliwa mwaka jana Division 1 na hakwenda kabisa. Ndio ikabidi tuhangaike, wakaenda St. Augustine, Dodoma na Mbeya University. Sasa wanashindwa kuifikia future kwa shilingi 200,000 au kwenda kuifikia future kwa shilingi 100,000. Tukahangaika na mikopo wakapata. Kila anapokwenda shule analia, haelewi kama ni nini kilichomkuta kwenye maisha yake mpaka amepata mikopo na kila kitu. Sasa wanasema you'll never know this. Mzazi na mwanafunzi wanaungana, serikali haitoi ajira. Lakini kumbukeni, ungelikuwa ni mtu wa Mungu kwanza, wala usingeenda kusema serikali haitoi ajira. Ungeshukuru kwa michakato yote iliyomfikisha mwanao hapo, kwamba kuna watu walilalamika barabara zao hazijajengwa kwa sababu fedha ilikuja kumsomesha mwanao. Kuna watu walilalamika vituo vya afya havina umeme kwa sababu ile pesa iliondolewa kuja kwa mwanao kuweza kusoma. Mchakato wa ajira sio mchakato wa mzazi. Ni bahati mbaya vijana wetu wanashindwa tu kuelewa hili. Mchakato wa ajira ni mchakato sasa wa kujipambanua kijana, kwamba haya mambo uliyofundishwa hapa yamekuja ujasiri. Mimi niliwahi kuchukua fomu kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Mtu mmoja akaniambia, una miaka 32 utakuwa mwenyekiti wa mkoa? Mbona haiwezekani? Hii kitu haiwezekani kabisa. Usiku nilipolala niliamka saa 8 nikajaza ile fomu. Nikajaza mwenyekiti wa CCM. Wakanikatakata huko walipofanya. Lakini baada ya muda kikao ambacho kiliongozwa na rais mwenyewe akasema warudi wote, lakini pamoja na huyo bwana mdogo naye arudi. Wapiga kura walikuwa 600, wagombea tulikuwa zaidi ya 14, lakini mimi nikapata kura 527. Nimekaa nikaja nikateuliwa kwenye vitu vingine, baadaye nikateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hata ukuu wa wilaya siufahamu. Kwa mimi kwangu kija kuniambia kwamba unajua kwenye ajira ni mpaka ushikwe mkono, kwa mimi sasa nakuwa sielewi nini maana kushikwa mkono, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa dalali mimi kufikia hapo. Kwa hiyo wazazi, pamoja na haya ambayo mmehubiriwa sana, lakini pia tukasimame imara kubadilisha mindset za watoto wetu. Na binti mmoja hapa niliwahi kwenda wilaya ya Ngara, nikamkuta anafundisha huko kwenye shule mojawapo. Baadaye nikakuta amenipigia simu mkuu wa mkoa, baba yangu mimi nimekuja hapa Dar es Salaam, naomba nikuone. Akaja ofisini akaniambia, Baba Chalamila, mimi naomba unisaidie friji na 100,000 tu. Huyo ni binti amemaliza chuo kikuu cha Dodoma. Sasa nikamwangalia nikasema sijui sasa anataka la nini. Baadaye akasema, bwana mimi nimekiona kijiwe, nataka nianze kuuza juisi. Nimetoka kule Ngara niliona hautanielewa kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa fikiria, akipewa msaada ule akakaa akaanza kutengeneza friji lake, na mtoto mwingine amekaa nyumbani ameshika simu ya milioni, ana chati, yuko pia na mzazi wake pale nyumbani, hamna kuku wala hamna kitu chochote, anasema serikali haitoi ajira.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri yanayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.